Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, fukutu la watu kujitokeza na kuhitaji penzi la IRENE UWOYA limekuwa ni kubwa zaidi, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wakitegemea ama watu wamezoea. Na kwa mara nyingine tena kuna meseji nyingi zaidi ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha msanii wa kizazi kipya nchini Tanzania. By the way, namzungumzia hapa Kayumba ambaye ni mshindi wa BSS miaka kadhaa ambayo imepita na ni moja kati ya vijana wadogo by age, lakini wanajitahidi kwa kiasi chake, yani wanafanya kazi nzuri tu ya mziki. Sasa unaambiwa Kayumba amefunguka na kuweka wazi namna ambavyo imetokea kumpenda IRENE UWOYA, na imefikia hatua mpaka ameamua kumtungia nyimbo IRENE UWOYA ambazo amekuwa akizifanya mara nyingi. Na kwa sasa hivi kuna wimbo mmoja ambao unatembea kwenye mitandao mingi ya kijamii ambao ni wa Kayumba aliyoweza kumtengenezea IRENE UWOYA, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri nchini Tanzania. Sasa kuna story kamili ambayo natamani kuletee kwa kirefu zaidi, lakini fanya hivi, kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, mimi ni tag HAS Billion, yani HAS then BILLION HAS Billion, na kazi yangu ni moja, kukusogezea kila update mara punde tunapokuwa nimezipokea, na we kazi yako iwe moja tu, kuhakikisha kwamba unapokea kila update na mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Na nikuletea hii habari kwa undani zaidi like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kayumba kama nilivyokuinform ni msanii mzuri tu wa mziki wa kizazi kipya, yani mziki wa miondoko ya Bongo Flava nchini Tanzania, na amefanya hivi tokea kipindi ambapo amekuwa akianza kugundua kwamba ana uwezo mkubwa wa kuimba, na ndio kipindi pekee ambacho alikuwa yuko appreciated na watu ambao walikuwa wamemzunguka mpaka sasa hivi, na kijana anayeonekana kuwa pia na kasi yake kwa namna moja ama nyingine, na amekuwa akifanya vizuri na mpaka amekuwa yuko appreciated vile vile. Watu wanasema kwamba una uwezo mkubwa wa kufanya kazi na people they appreciating the way you're doing. Sasa Kayumba unaambiwa ameamua kutunga nyimbo official kabisa ya IRENE UWOYA, na nyimbo yenyewe iko na vigezo hivi hapa. Cha kwanza kabisa ameipa jina la Uwoya, na hii ni official audio ambayo ameitengeneza mahususi kwa ajili ya kumwimbia IRENE UWOYA pamoja na familia yake nzima ambayo amejaliwa kuwa nayo. Lakini pia Kayumba kuishia hapo, Kayumba ameweza kujipatia airtime ya kuweza kuifanya hii nyimbo kuwa kama moja kati ya nyimbo ambazo huenda zitaendelea kudumu na kukumbukwa zaidi kwa kuipa vionjo vya kipekee, vionjo fulani ambavyo vinafanya mtu aweze kuisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Sasa ukiachilia mbali mziki, imefikia hatua mpaka conversation kati ya IRENE UWOYA pamoja na Kayumba zimekuwa ni kubwa na ni nzuri zaidi. Ngoja nikuletee kile ambacho ameamua kukifanya kupitia IG, yani Instagram, na hivi ndivyo ambavyo conversation zimepatikana kati ya IRENE UWOYA pamoja na Kayumba. Kwa kwanza kabisa naanza namna hii hapa. Kayumba aliandika, jamani, kupendwa raha, napendwa mie, na akaisindikiza na emoji ya love. Mara baada ya kuandika hivi, IRENE UWOYA 8 naye akaja akasema sana tena sana, na akaweka emoji pia ya kumchum Kayumba na akamtagi ati Kayumba Associate. Then Kayumba ikabidi aje kujibu hii text na akasema kwamba one and only, akaweka emoji ya kukiss na akamtagi tena ati IRENE UWOYA. Ikiwa haijaishia hapo, Kayumba Sosie pia alikuja akaweka emoji mbili za kufurahia kama sehemu ya ishara mapendo kati ya watu wawili, na akasema LOVE then YOU, yani love you. Irene Uwoya pia kuishia hapo, akaja pia hapo akamtagi akamwambia ati Kayumba Asosie, akaweka emoji ya mapenzi. Na hivyo ndivyo ambavyo conversation za mapenzi zilikuwa kati ya Kayumba pamoja na Irene Uwoya. E bwana, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, mimi nitage HAS Billion, yani HAS then space BILLION billion, yani HAS Billion. Na kazi yangu ni moja tu, kukusogezea kila update mara punde inapokuwa nimeipokea. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba unajipatia kila update kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe na alama pia kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Tukutane hapo baadaye, kuna habari nyingine nyingi na tunazingojea pia, yani nazingojea kwa ajili ya kwako wewe, kuhakikisha kwamba nakuletea kama ambavyo nitakuwa nimeipokea. Nikutakia time njema and enjoy your moment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.